Mwanadamu anapoanza kujihusisha na kitu kinachoitwa dhambi, ama kwa kujua ama bila kujua, sehemu ya eneo inayoathirika haraka ni roho ya mwanadamu. Wanapoteza ile shauku ya kumwabudu Mungu, shauku ya kumtafuta Mungu, kwa sababu moja ya eneo ambalo dhambi inaathiri, inaathiri roho ya mwanadamu, roho yake. Kama umewahi kufanya dhambi na ukawa ndani ya kanisa, utagundua moja ya kitu kinakatika haraka ni shauku ya kumfata Mungu. Toroli huwa aliendagi mpaka lisukumwe. Amen. Kwa hiyo utakuwa ni wa namna hii, wasipokupitia uendi. Roho yako imekuwa ni sawa na toroli. Haleluya. Yaani lazima uwe na mtu wa kukufanya namna hii. Haleluya. Ehe. Unaona, haezi kujiendesha yeye mwenyewe. Unanielewa? Angekuwa anaendelea kutembea ningemwambia hujaelewa ninachomaanisha ni nini. You cannot move alone because roho yako tayari imeshanajisika. Dhambi inaenda kwenye eneo linaloitwa nini? Roho ya mwanadamu. Hata kama alikuwa anaimba kwaya, bidii yake inakatika. Ile push rohoni haipo tena. Hata kama alikuwa anampenda maombi, ile hali inakatika, kwa sababu dhambi inaathiri sehemu moja wapo ya roho. Sehemu ni roho ya mwanadamu, roho yake. Kwa nini roho? Muunganiko baina yake yeye na Mungu. Muunganiko wa wewe na Mungu hauko mwilini. Muunganiko wa wewe na Mungu upo roho, kwenye roho yako. Na ndo maana kitakachokutana na Mungu si huu mwili. Baada ya kifo huu mwili utafukiwa. Najua ulivyo mzuri, najua unavyoupenda, najua ulivyo mweupe, najua ulivyo mnene, najua namna unaupenda hiyo sura yako na unaiangalia kwenye kioo. But I'm telling you, huo mwili ulionao, kuna siku hii ardhi itaumeza kama Bwana atakuwa hajaja. Usishtuke wala usikimbie. That's our destination, all of us. If God will never come immediately, hiyo itakuwa mwisho wetu. Mungu muunganiko wake na wewe upo kwenye roho yako. Na leo nitakuonyesha wokovu unaopokea, eneo la kwanza linaloathirika na kitu kinachoitwa wokovu ni roho ya mwanadamu. Alafu inafuata nafsi ya mwanadamu, alafu inafuata mwili wa mwanadamu. Utagundua kwenye roho ni kazi ya Mungu, kwenye mwili na nafsi is your work plus God. Kwenye nafsi you have something to do. Kuna mahali hata Daudi ulimsikia anasema, e moyo wangu amka. You have to tell yourself arise. Saa zingine uiambie, e nafsi yangu amka. Kuna saa zingine uiambie nafsi yako, kwa nini, kwa nini, kwa nini kuishi namna hii? Kwa nini kuwa namna hii? I need changes. I need changes. Umejikuta kwenye maisha unajisikia na unatakiwa ubadilike. Anabadilika. You feel like yourself. Unaongea sasa na nini? Nafsi yako. Grace, can you change? Ndipo mwili nao unaitika. Ukiona watu huko barabarani wanakutukania wokovu wako, wala usiwe na adui na watu. Hao wote dhambi imeathiri roho zao. Hawaoni sababu ya kumtafuta Mungu, hawaoni sababu ya kuomba, hawaoni sababu ya kufunga. Sasa nashindwa kuelewa, wewe unakwazika na nini na mtu ambaye roho yake iko mbali na Mungu, haiwezi kukubaliana na unachokifanya. Sio kama umenielewa kitu unasema, roho yake imetengwa na Mungu, itakuungaje mkono? It will challenge you. Ni mpaka na yeye neema itakapofunuliwa kwake, alafu utaona na yeye anakuwa ni sehemu. Wengi hapa mnajua, na nyie mlikuwa wapingaji, wapinzani wakubwa tu, lakini umekaa hapo kama uliwahi kutoka mbinguni umeshushwa. Haleluya. Wangapi walikuwa wapinzani wakubwa lakini Yesu amewasaidia? You see this sense, eh? Sasa usio, unajua kuna saa watu wakiokoka wanasahau walipotoka na wanasahau karakta walizokuwa nazo, na hii inasababisha wao wabaya kuliko walivyokuwa hawajaokoka. Kwa sababu kuna watu hawakutukana wewe, hawakukasirikia wewe wakati unawatukana, lakini kuna watu leo umewafanya wewe prayer point, umewafanya maadui zako, unasema wananipingaga sana hawa. Roho ya mwanadamu inaathiriwa na kitu kinachoitwa dhambi. Lakini namba mbili, nafsi ya mwanadamu. Dhambi inaathiri kwa nini nafsi ya mwanadamu? Kwa sababu kwenye nafsi ndipo maamuzi yanatoka. It's where decision come from. Umewahi kumsikia Paulo anasimama anasema, Kutaka nataka, kutenda sipati. Maanake nini? Maamuzi, that personal decision. Kwa ukiona dhambi inaachiliwa, manake inaenda moja kwa moja kwenye kitu kinachoitwa nini? Nafsi ya mtu, ule uwezo wa kuamua, the ability to decide.